Hizo ndoo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumeziweka kwenye vile vituo au masoko tukiamini kila mmoja anahisi umuhimu wa vile vitu na vitaendelea kuwepo. Lakini siku ya pili tu baada ya kuweka viliibiwa. Ndio tukaamua sasa tumkabidhi mtu. Kwa hiyo hili la kusema huyu aliyekabidhiwa kwamba anachelewa naweza kukubali kwa sababu hatukuwa tumelihisi kwamba litajitokeza. Sasa tulichukue tuone kwamba wale waliokabidhiwa wanafika kwa ule muda ambao unapaswa uwepo, au tuwe nazo sisi wenyewe kama halmashauri, alfajiri zipelekwe, alafu ikifika muda wa kufunga soko tuondoke nazo. Kwa sababu mwanzoni kweli watu waliziiba nyingi, tuliweka ndoo kila pahala, lakini siku ya pili hatukuzikuta na kila mmoja hakuwa na uangalizi nazo. Pia tunaendelea kufanya doria kwenye viwanja vya mipira. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kupunguza mikusanyiko katika maeneo hayo, lakini bado zipo shehia ambazo zinaonekana kwamba hatusemi zinaleta ukaidi, lakini bado wapo vijana ambao nadhani wanajaribu. Na kwenye maeneo hayo, mheshimiwa, tuseme tumeamua kutumia njia mbadala. Hatutumii nguvu za kiaskari, lakini tunawachukua na kuwataka waripoti vituoni mara kwa mara kuona kwamba kila wakati tunakuwa nao. Kwa hiyo juzi kwenye doria yetu ya kuamkia jana tuliwachukua takriban vijana 10 na tukawataka wawe wanaripoti katika vituo vyetu tulivyowaelekeza, kuona kwamba wajue kwamba serikali inapotoa maagizo kila mmoja anapaswa kuyatekeleza. Kwa hiyo si kutumia nguvu pengine ya kuwapiga au ya kuwaweka ndani, lakini tunawataka wawe wanaripoti kwenye vituo vyetu kwa muda ambao tumewapangia, wajue kwamba serikali ipo na wanapaswa kutii maagizo na maelekezo yote yanayotolewa kila siku.
Tumieni busara zaidi, kwa sababu wasipoona kuwa tunatumia busara zaidi, wanaweza wakaendelea kufanya masihara tu kwenye hili jambo, na hili jambo si la mzaha. Sasa tukiendelea kuacha tu, maana ndo wananchi tusitumie nguvu, ikibidi tuitumie, kwa sababu tutakapomuacha mmoja, athari yake kwenye ile contact yake ni kubwa mno, ni kubwa mno, hatutaweza kuizuia katika hali ya kawaida. Ni lazima tulibebe kwa uzito wake. Na ndio maana jana serikali imesema tuna ongezeko la watu wangapi? Wawili. Kwa hiyo jumla sasa tuna wangapi Zanzibar? Watano. Ni wengi sana hao katika watu 1,500,000. Ni wengi mno. Maana wenzetu bara wao wana 14. Lakini 14 katika milioni 54 au milioni 53.5. Sasa sisi watano kwenye 1,500,000. Na sisi wenyewe kisiwa sasa. Sasa hili lazima tulibebe kwa uzito wake. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake vizuri.